Usiku mnene, klabu ya wananchi Yanga wameweza kutambulisha nyota mpya, nyota wa kimataifa kutoka nchini Gambia. Ni nyota ambaye amepita kwenye vilabu mbalimbali nchini Angola, na ndio maana kocha Pedro Gonçalves akasema huyo ninamhitaji aje ndani ya Yanga aongeze kitu cha kiufundi kwenye kikosi changu. Je, ni mchezaji gani huyo? Amepita vilabu gani Afrika na amefanya yapi akiwa kwenye vilabu hivyo kabla hajajiunga na wananchi klabu ya Yanga? Saizi anakuja kuvalia jezi za njano na kijani pamoja na rangi nyeusi. Langu jina ni Alois Sagara, niko na Hassan Sadam, lakini nina taarifa njema zaidi ya kukujuza kutoka Tanais. Hawa ni mabingwa wa kusambaza pool table, wanapatikana Mabibo karibu na Riverside hapa jijini Dar es Salaam, lakini nawe unaweza kujipatia pool table za Tanais ukiwa popote kwa kutafuta kupitia namba za simu ambazo zinapita hapo chini. Usione shida, usione kero, watafute Tanais ili uweze kujipatia pool table bora zaidi kutoka kwao, hata kama uko nje ya Dar es Salaam, biashara inaweza kufanyika vizuri kabisa. Hivi sasa dunia ni kijiji bwana Hassan Sadam.
Hassan, jana hali iliyokuwepo ya wananchi bana, ulikuwa unakaa tu kazi yako ni kuscroll na simu tu, unasubiri taarifa.
Usiku mnene.
Pale tuliambiwa tusilale. Ile swala la kuambiwa usilale, kwa hiyo kazi yako tu ni kurefresh tu simu.
Na wananchi Hasani walikuwa wanajua kwamba jambo lao wamekwisha kamilisha kwenye masuala ya usajili.
Unaenda kwenye ndio ya usajili.
Kwa hiyo usajili wa nyota huyu umekuja kama surprise. Sasa kabla hatujaenda huko Hasani, kwanza tumfahamishe mtazamaji aweze kumfahamu Buba Jammeh ni mchezaji wa aina gani, amepita wapi na amefanya nini mpaka Yanga wakashawishika naye.
Surprise, ndio. Ndio.
Huyu mchezaji bwana anaitwa Buba Jammeh, umri wake ni miaka 24, lakini ni winga anayecheza upande wa kulia, ndio nafasi ambayo anaitumikia. Na ndani ya Yanga pale walikuwa hawajawahi kuwa na winga asilia kwa miaka ya hivi karibuni. Hivi sasa wamemleta Buba Jammeh, inaweza kuwa tiba sahihi ndani ya kikosi cha wananchi. Buba Jammeh amewahi kuvitumikia vilabu viwili vikubwa pale nchini Angola, kwa maana ya Willis Benguela pamoja na Interclub ambayo ndio klabu aliyehudumu kwa muda mrefu sana pale nchini Angola. Akiwa na Interclub, takwimu zake tuko nazo hapa ndani, kila kitu tutakwenda kufahamu. Je, ni kwa nini Yanga wamevutiwa na Buba Jammeh? Hassan Sadam, nimeanza kwanza kumtaarifu mtazamaji kwamba huyu Buba Jammeh ana umri gani, anacheza nafasi gani na amewahi kuvitumikia vilabu gani hapa barani Afrika. Hili ni pendekezo la kocha Pedro Gonçalves kama ilivyokuwa kwa Dilson Maria Raulindo Aurelio Depu.
Michel Salves ndio. Ndio, ndio.
Kocha ni kama vile anahitaji kuijenga Yanga kupitia wachezaji ambao amewahi kuwa nao, kufanya nao kazi au amewahi kuwashuhudia kwa muda mrefu. Kwa mfano huyu Buba Jammeh hajawahi kuitumikia timu ya taifa ya Angola na
Ameitumikia timu ya taifa ya Angola kwa sababu yeye ndo alimbishia mpaka kuchukua uraia baada ya kupata. Unajua amekaa Angola kwa miaka mingi, takriban amekaa miaka 5 na akaweza kupata uraia wa uraia, ana raia mbili au zile raia pacha zile anazo mbili ambayo ni ya kwake alafu na ya Angola.
aliwahi fanya kazi na kocha.
Yes, amefanya naye kazi kwenye mechi zile ambazo sio za mashindano maalum au rasmi kama AFCON na mashindano mengine, lakini amecheza naye kwenye hizi friend match na mechi nyingine akiwa Angola. Ndio maana kocha akampendekeza yeye kwa sababu anamfahamu, alikuwa akimfuatilia katika ligi ya Angola kwa sababu alikuwa ni kocha wa timu ya taifa ya Angola. Kwa hiyo anamjua vizuri sana Babu Jammeh, na ndio maana ameendelea kumpendekeza kuja kwake kwa sababu anajua kitu atakachomuongezea kwenye safu yake ya ushambuliaji.
Ukitazama namba zake akiwa na Interclub msimu wa mwaka 2023-24 alicheza michezo 10, kapachika mabao mawili, katoa assist 3, akihusika kwenye jumla mabao 5. Msimu uliofuatia kwa maana msimu wa mwaka 2024-25 aliweza kucheza mechi 14, akapachika mabao 3 pekee, hakuwa na assist yoyote. Na msimu huu akiwa na Interclub ameweza kufunga bao moja kwenye michezo 7 kwenye ligi kuu soka nchini Angola.
7. Ndio.
Unatazama ni mchezaji ambaye eneo analocheza anatokea pembeni, na huyu sio yule inverted winger, kwa maana ya kwamba ni yule winger ambaye anakuwa anapendelea zaidi kuingia ndani kujaribu kushuti mwenyewe, na kama anavyofanya Libasageye.
Ndani ndio.
Huyu yeye ni natural winger na anacheza zaidi pembezoni mwa kiwanja, maana kwenye touchline ili asogee juu na kupiga cross.
Pembezoni mwa kiwanja ndio.
Sasa ndio maana pengine namba zake sio yani hana namba nzuri sana alipokuwa na Interclub kutokana na nafasi ambayo alikuwa anaicheza. Namba hizi zinaonekana kuwa za kawaida hivi sasa, lakini anakuja ndani ya Yanga ambako kuna quality players, kuna kundi kubwa la wachezaji wenye ubora mzuri. Sasa ukichanganyia na uwezo wake aliokuwa nao yeye binafsi, pengine anaweza ka uplift namba zake zaidi, kwa sababu kama kule Interclub kwa kuna washambuliaji ambao wanatengenezea nafasi hawazitumii, ina maana yeye utaona mchango wake ni mdogo, kwa sababu zile nafasi kushindwa kutumika Haziwezi kuhesabika kama ni assist, ili mpaka itumike ndio inakuwa assist.
Assist.
Sasa ndani ya Yanga anakutana na Depu, anakutana na Dube, wote ni washambuliaji wazuri, watumiaji wazuri wa nafasi, ukishana ups and down ambazo walikuwa wanazipitia Prince, lakini kila mtu anajua kwamba Prince akiwa kwenye ubora wake, kwenye nafasi tatu kimpa anaweza akatumia zote tatu, akipunguza sana basi mbili kati ya tatu akafanyaje, akazitumia vizuri.
Dube
Kwa hiyo tunaweza kuja kumshuhudia Buba Jamel ndani ya Yanga akaja kuwa lulu zaidi, kwa sababu hata Stephane Aziz Ki unakumbuka alivyokuja ndani ya Yanga, alikuja msimu wake wa kwanza aliweza kustruggle zaidi, lakini baadaye alivyozoea mazingira na kila kitu ndani ya timu, gari likawa limewaka, watoto wa mjini wanasema hivyo, na akaja kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tegemeo zaidi ndani ya kikosi cha Yanga hadi kupelekea klabu kama Wydad Athletic Club kuhitaji huduma yake.
akaitumia ndio. Wakati namtazama alipotambulishwa usiku mnene, asubuhi asubuhi, lazima uwe macho unasubiri taarifa ya mwananchi.
Ulikuwa bado uko macho?
Wewe umeambiwa usilale, wewe ni nani ulale? Wakati nasubiri subiri taarifa zake, wakati nampitia nikawa nakumbushwa kuhusu habari za Tuisila Kisinda, spidi yake aliyokuwa nayo, wakamlinganisha na nani alitoka Angola. Kuna mchezaji alisajiliwa Angola hapa Lisenta kudumu Yanga,
Alikuwa ni yule alikuwa mweupe hivi, yes.
Ikangalombo, yes, kuna Ikangalombo ndiye amekuja hapa katikati, naye alikuwa na speed.
Acha Ikangalombo.
Wanazungumzia swala, achana na Tuisila Kisinda, naye ni miongoni sasa na Babu Jame, naye kwa swala la speed ni mzuri. Kwa hiyo Yanga wamepata mtu mwenye speed, kwa sababu swala zima faida yake itaonekana wapi? Kwenye zile counter attacks, endapo ataitengeneza, labda nyewe wapinzani wameenda kushambulia, imepigwa moja, labda kuna Bakari Mwamnyeto anaweza kupiga zile long pass, long balls, kuna Shuka Boy anaweza kazipiga, Pacome labda amemuona kwamba jamaa kafunguka, yes, yupo kwenye nafasi akamwekea jamaa akakimbia, labda Depu, kwa sababu ukiangalia mikimbio ya Depu ni mizuri, ukiangalia mikimbio ya Prince Mpumelelo Dube ni mizuri.
Long balls, yes. Yuko kwenye nafasi nzuri.
Kwa hiyo akifika tu ni kuweka cross, tunaona vichwa vingine, magoli, assist nyingi. Kwa hiyo naamini Yanga wamempata winga asilia. Unajua winga wengi tulionao, ukiangalia hata Allan Okello mwenyewe ndio anachezeshwa upande ule, lakini ukimwangalia Allan Okello yeye ni namba 10 mzuri.
Yes, inside 10.
Au hata kama akitokea pembeni lazima akati ni kuingia ndani.
Ndani, yes.
Ukimwangalia Max pia Nzengeli, ukiangalia akiwa Neo nini Kongo kule alikuwa anacheza kama namba 10 na yes, Manyema Union alikuwa anacheza namba 10 au namba 8, lakini alipokuja ndani ya klabu ya Yanga bado anachezeshwa kama winga, lakini japokuwa yeye muda mwingi ni kama anazunguka uwanja free roll.
Kwa maana Maniema Union. Free roll, yes, yeah.
Kwa hiyo ina maana ukimwangalia hata Pacome Peodoh Zouzoua naye anachezeshwa upande wa winga, lakini naye muda mwingi anakati kuingia wapi? Kuingia ndani. Kwa hiyo ukimpata Babu Jame ambaye yeye ni halisi au ni wale wa zamani ambaye kwamba anakaa kwenye pembeni pale akisubiri akipewa mipira na kufanyaje kutoa cross. Kwa hiyo naamini Yanga watakuwa wamepata mtu mwingine endapo ata click. Swala la kusajili ni swala jingine na swala la ku click kwenye mfumo ni swala jingine.
Yaani kusajili ni jambo moja, alafu kufanya vizuri ni jambo jingine pia.
Ni jambo moja, kufanya vizuri ni jambo jingine. Ndio ukiangalia takwimu zake katika msimu huu, msimu wa 25 26 ambao umekatishwa, yeye unaweza kusema ameukatisha nusu, ambaye amesajiliwa tarehe 31, unaweza kusema maana usajili wake umekamilika tarehe 31 ambaye ni hii leo usiku mnene unaozungumzia.
Yes. Yes. Yeah, yes.
Anakuja ndani ya Yanga, namba zake tumesema kwenye mechi 7 alizocheza amefunga goli, amefunga bao moja, hana assist.
Kafunga bao moja. Yes.
Kwa hiyo tunatarajia anapokuja Yanga aje kuongeza assist, akifunga sawa, lakini swala zima ambalo tunaweza tukamhukumu zaidi litakuwa swala la assist. Je, tunajua ndio umekimbia kwenye ile mikimbio yako ya pembeni, umeisaidia nini timu? Hasa umekuta timu ambayo ipo kwenye mashindano makubwa, ipo kwenye CAF Champions League ambako wako hatua ya makundi barani Afrika, ndio hivyo wana mechi leo dhidi ya Al Ahly, bado wako kwenye mbio za ligi kuu, bado kuna CRDB Federation Cup.
Yes, yeah.
Zote hizi ni mechi ambazo huyu tunataka tumuone, tutakuja kumhukumu baadaye kwa numbers. Anakwenda kupanda upande wa Celestin Ecua ambaye ameondoka. Tunamuuliza Celestin Ecua labda leo anahukumiwa kwa sababu muda aliocheza, lakini namba zake alizozitoa hana assist zake, anayo moja na magoli mawili. Kwa huyu naye baadaye tutakuja kumhukumu. Na kumbuka, ili naendelea tu kulikumbushia, Tanzania sio sehemu kwa ajili ya kufanyaje kwenye hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga, huwa sio sehemu ya kumlea mchezaji au kuanza kumwandalia project.
Yes.
Ukimwangalia ni kijana mdogo miaka 24, bado ana muda mrefu wa kufanyaje, wa kucheza, lakini kinachomhukumu sio Mtanzania.
Kwa kucheza, yes.
Huyu ni mchezaji wa kigeni ambaye namba zake zinahesabika ni wachezaji 12 pekee. Endapo hatofanya vizuri, ndio mwalimu amempendekeza, amewahi kufanya, aliwahi kumtazama, amefanya naye kazi kwenye timu ya taifa ya Angola kwenye mechi chache, ukiachana kwamba hajacheza naye kwenye mashindano rasmi, lakini kwenye haya mashindano mengine ambayo sio rasmi alikuwa akimuita. Kwa hiyo anamfahamu vizuri na anajua namna ya yeye kumtumia. Sasa litabaki swala jingine sasa la mchezaji yeye binafsi kuyaadapt mazingira ya Tanzania.
Yes.
Kumbuka ametoka Angola ambako wao Season yao ni moja tu, kwamba ina maana ndani ya mwaka mmoja inachezwa season, lakini amekuja Tanzania ambako season inakuwa divided mara mbili.
Mara mbili, yes.
Una msimu wa kwanza ambao ni nusu ya msimu na msimu mwingine. Amekuja kucheza mechi 30, amekuja kukutana na mazingira mengine mapya. Kwa hiyo litabaki la swala sasa Babu Jami kuadapt mazingira ya Buba Jammeh kuadapt mazingira ya Yanga, kuadapt kila kitu, alafu sasa tumuone au akitoa matunda ambao wananchi wanamtarajia.
Buba Jammeh.
Kwa hiyo akiangalia sajili zake hazina majina, ni wachache sana ambao wanamfahamu. Angekuja labda kama wengine wakikutajia fulani fulani anajulikana kwa profile, lakini ukitazama profile huwa hana profile kubwa ambayo inaweza kaja kumhukumu.
Yes.
Kwa hiyo ili aondoe pressure Tanzania, asisahau kwamba anakuja Tanzania ambako kuna pressure kubwa.
Yes.
Anatakiwa awe kama aondoe pressure na afanye kilichomleta Tanzania, lakini akiendekeza akakutana na pressure ikamtoa mchezoni, na itaweza kukuta hatodumu ndani ya klabu ya Yanga.
Umezungumzia kitu kizuri kwamba anakuja Tanzania.
Ndio.
Mi nishasema ni msomaji comment mzuri sana, na watu wengi mpaka sasa wameshindwa kupata clip zake. Wanasema tumepita kila kona, hatujapata clip za Buba Jammeh, huyu atakuwa ni mchezaji wa kawaida sana.
Ndio. Wa kawaida, ndio.
Sasa hiyo inakuwa advantage kwa Buba Jammeh. Kwa sababu gani? Kama mashabiki hawajawa na yale mategemeo makubwa sana juu yako, ina maana ukija kuperform vizuri itakuwa ni surprise kwao na itakuwa ni rahisi zaidi kuwashawishi na kuiwin nguvu yao na support yao kama mashabiki au hata wanachama wa klabu ya Yanga, kwa sababu huku alikotoka wao ndio wanafahamu ni mchezaji wa aina gani, licha ya kwamba namba zake sio nzuri.
Juu yako, ndio. Ndio. Wa aina gani? Sio nzuri.
Anapokuja ndani ya Yanga tunapewa hizi takwimu, tunazichambua, tunaangalia, lakini hatujafahamu hatari wake zaidi kwa sababu hatujapata kumshuhudia akicheza.
Akicheza, ndio.
Ndiyo anaweza akafanya vizuri huko alikokuwa, ila ligi ya Tanzania ni ligi ya tofauti.
Ndio.
Kuna wachezaji ambao wamekuja hapa wakiwa na profile kubwa, wamefanya makubwa, lakini mwisho wa siku ligi inawashinda, wanaondoka.
Kubwa Afrika.
Leo tunazungumza ndani ya Yanga kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuja wakiwa na profile kubwa kwenye dirisha hili hili tu ambalo dirisha kubwa kabla ya ligi kuanza, tayari wameshaondoka.
Ndio.
Unamzungumzia mtu kama Celestine Ekwa, unamzungumzia mtu kama Mohamed Doumbia na wengineo.
Celestine Ecua.
Ndani ya Yanga walifika na profile kubwa, lakini mwisho wa siku akaonekana si chochote na hawana msaada ndani ya timu.
Ndio. Ndio, wakaondoka.
Sasa Buba Jammeh hiyo kwake inakwenda kuwa advantage kubwa kwamba ninaenda ndani ya Yanga lakini watu wengi hawanifahamu, ina maana hawana matarajio makubwa zaidi kutoka kwangu, ila wanachokifahamu ni kwamba mimi ni mchezaji ambaye ninastahili kuwa ndani ya timu yao.
Ndio.
Sasa akiingia kiwanjani atapaswa kuwaaminisha mashabiki kwamba hiki ndicho ambacho niko nacho ambacho nyie mlikuwa mjakiona hapo awali kutoka kwangu, ila mlianza kuni define kwa kupitia numbers ambazo nilikuwa nazo na Interclub nchini Angola.
Kuaminisha, ndio. Hamjakiona, ndio. Ndio. Leo namzungumzia Pacome Vedo wakati anasajiliwa, sio wengi walikuwa wanamfahamu kutokana, ndio wengi tunamjua kwa kufuatilia ligi mbalimbali.
Yes. Na ASEC Mimosas ile nchini.
Sana sana tulikuwa tunajua kwa sababu ya ASEC Mimosas, lakini naye alikuwa hapati namba kwenye kikosi cha kwanza cha ASEC Mimosas.
Yes.
Kwa alikuwepo watu labda baada ya Aziz Ki kuondoka akaanza kupata namba baada ya wachezaji wengine kuondoka, lakini alipokuja Yanga hakuwa na pressure kubwa kutoka kwa mashabiki, wala mashabiki hawakuwa na matarajio makubwa.
Yes.
Lakini leo hii ndio unaweza kusema amevalishwa ile crown ndani ya Yanga kwa sababu wao kwa sasa ndo wanamtarajia au wanamtegemea. Miguu yake kuna muda pale timu itakaposhindwa yeye ndo aifanyie maamuzi timu. Kwa hata huyu Babu Jami naye anakuja ndani ya klabu ya Yanga ambako mashabiki wengi hawamfahamu sana wala hawana matarajio naye makubwa, wakijua labda ni mchezaji wa kawaida. Sasa ile neno la wao watakapomchukulia mashabiki, anatakiwa sasa aanze kuwaaminisha bana, mimi ni bora. Na kumbuka, ili uziwini hizi nyoyo za mashabiki wa hivi vilabu vili vyetu ni kuhakikisha unafanya vizuri, unawapa numbers na credit kubwa ambayo ukiipata zaidi ni pale unapofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Yeah.
Tunazungumzia klabu bingwa barani Afrika, Yanga anashiriki hatua ya makundi, endapo atapata nafasi ya kucheza akafanya vizuri, lakini ukimfunga na mtani nayo inakuongezea credit nyingine ambayo leo hii kuna mastaa wengi wamevuma au wamepata majina baada ya kufunga goli katika mechi ya watani ambayo inamkutanisha Simba na Yanga.
Yes. Tutarajie pia itakuwa ni sajili ambayo inakuja kuongeza kitu ndani ya Yanga, kwa sababu tumezungumza hapo awali, kwa miaka hivi karibuni klabu haijawahi kuwa na winga asilia ambaye anacheza eneo la winga wa kushoto. Sasa anapokuja Babu Jammeh kuna kitu cha ziada kitaongezeka. Ala ni yuko namba 10, Pacome pembeni, Buba Jammeh pembeni.
Ina maana pale na mwalimu ana nini ile ni buffet, inaitwa buffet kwamba ana kila kitu. Yeye aamue, naweza nimtumie asili namba 11, namba winga asili ambaye ni Babu Jami, au nimtumie Allan Okello nimtumie. Kwa ina maana ni swala, kuna kitu kipya kinaenda Ongezeka ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu tumeona kuna mipira mingi inatengenezwa ya pembeni, hasa inapokuja swala la counter attack.
Yes.
Sasa inakuta inapotengenezwa anaenda kukaa upande wa Israel Patrick Mwenda, labda endapo Yao Kouassi atakuwa amerejea asilimia fiti, ndiye anaweza kuzitumia cross, lakini ukimwangalia kuna muda Israel Patrick Mwenda ana overlap vizuri pembeni, akifika hana uwezo tena.
Yes.
Ukimwangalia Israel Patrick Mwenda sio mzuri wa kupiga cross akifika katika eneo la mwisho la zaidi sana, wanaweza katoa pasi ndani kurudisha ndani, lakini akiwa na Babu Jami mbele yake anaweza kumpa, alafu Babu Jami akafanya maamuzi ya kufanyaje ya kutoa cross nzuri ambazo zikakutanisha vichwa akafunga au akatoa assist nyingine nzuri.
Huyo ni Hassan Sadam, na hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha taarifa yetu ambayo tumekuja kukuletea mtazamaji wa Data Sports kuhusiana na usajili mpya wa Yanga wa Buba Jammeh ambao umefanyika siku ya mwisho baada ya dirisha kufungwa rasmi, kwa maana ya dirisha dogo la mwezi Januari. Je, Buba Jammeh atafanya nini? Shabiki wa Yanga unaweza kutuwekea chini hapo komenti kwamba huyu mimi ninamfahamu, nilikuwa namfuatilia huko aliko kuwa na atakuja kufanya hiki ndani ya Yanga. Pia unaruhusiwa kuweka maoni yako hapo chini, lakini pia nakukumbusha kusubscribe na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili tunapopandisha vipindi vyetu moja kwa moja unakuwa notified, kwa maana unajulishwa mapema kwamba Data Sports wameachia kazi bwana, wameachia balaa jipya mjini, nenda ukatazame. Data Sports ndio habari ya mjini, hakuna kama sisi. Langu jina ni Alois Sagara, nyuma ya kamera ni Mr. Paco akishirikiana uzuri kabisa na Alpha. Tukutane tena wakati mwingine, bye.